Mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Jemedari Saidi afunguka kuhusu goli walilolifunga Yanga leo dhidi ya Coastal Union kule mkoani Arusha, goli ambalo limewafanya Yanga kuondoka na ushindi wa goli 1-0 na kujinyakulia pointi 3 muhimu, huku wakiondoka na clean sheet yao. Sasa Jemedari Saidi amefunguka kuhusu goli hilo ambalo amelifunga Baleke, na goli hilo limeleta sintofahamu nyingi. Watu wengi wamefunguka wakisema kwamba sio goli halali, ni dhuluma, na wanasema kwamba mpira ulikuwa tayari ni offside, yani mpira ambao ulikuwa umepigwa na Aucho, Aucho alikuwa tayari ameotea, so ule mpira ulikuwa ushatengeneza offside. Sasa Jemedari Saidi huyu hapa anafunguka kuhusu goli hilo. Jemedari Saidi anasema sio dhuluma tu, haramu pia, namna hii ka. Bahati mbaya msimu uliopita Coastal Union walizulumiwa na mwamuzi Rafael Ikambi wa Morogoro kwa kumwonyesha Lameki Lawi kadi nyekundu ya uongo ambayo ilifutwa na kamati ya masaa 72 na ikamfuta na mwamuzi ambaye sasa yuko daraja la kwanza Championship, ambapo matokeo yalikuwa 1-0 ushindi kwa Yanga. Leo tena Coastal Union wamejikuta upande wa kuonewa na waamuzi kwenye mechi nyingine dhidi ya Yanga, ambapo matokeo yamekuwa yale yale 1-0 faida kwa Yanga baada ya kukubali bao la offside. Sasa huyo ni Jemedari Saidi akionyesha kuwa amelikataa kabisa goli la Yanga na ilibidi basi Yanga leo wangetoka suluhu ya bila kufungana na Coastal Union kama goli hilo ambalo linasemekana ni offside lingekataliwa. Sasa kwenye comment hapa kupitia posti ambayo hiyo ameiposti Jemedari Saidi, kuna watu wadau mbalimbali ambao na wenyewe wamefunguka hapa. Kuna huyu Samson amesema wazee wa Simba wanalalamika, viongozi wa Simba wanalalamika, mashabiki wa Simba wanalalamika, wachambuzi pia mnalalamika, Yanga itawaua hii. Huyu anaonekana ni shabiki wa Yanga kabisa. Kuna huyu mwingine Cox anasema wakibebwa Simba unakuaga kimya kama umefumaniwa. Kuna huyu Saleh anasema ligi yetu ingekuwa na vali basi Yanga ingekuwa ya 10 kwenye msimamo. Kuna huyu Steve anasema tuliopo uwanjani hatujaona offside, wewe na kichwa chako kama Stafeli unasema offside. Kuna huyu Chidi anasema we tumeifunga timu yako JKT na tumeifunga timu yako Simba, kwa hiyo lazima utokwe na povu. Kuna huyu Dimo anasema bado wanapumua, tufanyeje wakuu? Alafu Omi anasema kipala vumbi, hilo ni goli clear, huo mpira assist katoa mchezaji wa Costa, Aucho hajaugusa kabisa, rudi shule. Stori za Edi anasema sanduku la maoni lipo posta. Alafu huyu Elisamea anasema oga, lakini kadi ya ovyo ya Baka hamjaizungumzia mpaka dawa ikuingie. Alafu Fabiani anasema CEO wa JKT na Costa wa mchongo, ungana na wazee wa Simba kupeleka sanda jezi ya Makolo kwa waamuzi wa mechi ya leo. Alipofunga ngoma dhidi ya Azam hatukuona andiko hili. Magoda anasema kapigwa Costa maumivu ubaya ubwela. Alafu huyu Kiliani anasema Jemedari, ukikosa raha kama hivi sisi wanayanga tunafurahi sana. Alafu kuna huyu mwingine anaitwa Esther anasema makasiriko ya kulambwa hayo imeisha hiyo, kashinde mechi zako CEO Uchwala. Alafu kuna huyu anasema ndio maana ya ubaya ubwela, kipara lazima kiwake moto kwa hasira, mbona bado sana timu kubwa ikibebwa hubebeka, onea sana vitoto kasimba kako. Huyu Mpole anasema sio dhuluma, hii ni makosa ya refari, dhuluma wangekuwa wamenyimwa goli Costi. Alafu huyu Tefo anasema endelea kubweka, yani CEO wa timu unalilia mtandaoni, yani CEO ghafla kasahau majukumu yake, kawa mtetezi wa Costa. So ukijaribu kuangalia mashabiki ambao wameweza kufunguka kwenye posti ambao ameitoa Jemedari, ni wengi wao ni mashabiki wa Yanga, ndio maana unaona kama wametokwa na mapovu na wanamwongelea vibaya Jemedari Saidi na wanamuonyesha kwamba yeye alichokisema ni kitu tofauti, wanapinga mawazo yake. Wenyewe wanasema lile goli lilikuwa ni goli sahihi. Sasa hatujaishia hapo. Wachambuzi mbalimbali pia wametoa maoni yao kuhusu goli hilo ambalo amelifunga Baleke, na watu wanasema sio goli halali, ilikuwa ni offside. Sasa tunaye mchambuzi kutokea EFM anaitwa Wilson Oluma. Yeye ameanza kwa kusema clear offside, Coastal Union wamedhulumiwa mchana wa jua kali. Jean Baleke amenufaika kwa kuwepo eneo la kuotea kwa sababu amefunga mpira uliotoka kwa Khalid Aucho. Kama ule mpira usingeguswa na Khalid Aucho, maana yake Baleke angefunga mpira uliotoka kwa Khalid Mohamed Viva. Maana yake ni bao halali, lakini ule mpira hakuna namna unafika kwa Jean Baleke kutoka kwa Viva bila kuguswa na Khalid Aucho. Halafu hapa kwenye comment kidogo tupitie watu tuone kama wamempinga huyu naye au la. Kuna huyu anaitwa Mdudu amesema mashabiki wa Simba wanalalamika, viongozi yule karudia tena huku. Kuna huyu anasema ndugu, maelezo yako yapo sheria namba ngapi, tusaidie hapo. Alafu Wilson akamjibu akasema law 11. Alafu huyu Saidia amesema goli safi kabisa, hawajadhulumiwa Coastal Union, laiti wangekuwa wamefunga wao halafu wakakataliwa ndio ingekuwa kudhulumiwa, lakini wamefunga Yanga goli halali kwa wanaojua mpira. Sasa pia hapa ukipita baadhi ya comment unaona kabisa bado ni mashabiki wa Yanga. Lakini Oluma aliendelea pia kwa posti nyingine baada ya kuliposti goli lenyewe, akaandika akasema siku nyingine mechi nyingine Yanga Africa wameshinda bila kuza. Siku nyingine mechi nyingine Yanga Africa wameshinda bila kulazimika kucheza vizuri. Siku nyingine Yanga Africa wameshinda kwa sababu ya maamuzi ya kibinadamu. Jean Baleke ni offside na amefunga goli kwa mpira uliotoka kwa Khalid Aucho, clear kabisa. Laini moja alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kumsaidia mwamuzi, lakini he can't. Kwa nini? I don't know. Siku nyingine Yanga Africa wameshinda mechi kwa sababu safu ya ushambuliaji ya timu pinzani haikuwa clinical. Mabadiliko, JR alipaswa kufunga nafasi nzuri ambayo alitengenezewa na Malonga. Hii ni free header, anajua alipaswa kuweka mpira wavuni, lakini mpira umegonga chuma. Hassan Mohamed naye alipaswa kuweka ule mpira wavuni baada ya Ibrahim Bacca kuosha vibaya na mpira kumgonga Maabadi. Miguel Angel Gamondi anasema sababu ya wao kucheza vibaya ni uwanja. Lakini nafikiri kama timu yako haimiliki kiwanja chake inakosa legitimacy ya kulalamikia ubovu wa viwanja vya wengine. Sihalalishi timu zimiliki viwanja vibovu, lakini kama wewe huna hata hicho kibovu unatakiwa kuugulia ndani kwa ndani. Yanga Africa wanapaswa kuwa na wasiwasi. Nafikiri yes, kwa mtazamo wangu. Utashinda mechi ngapi kwa kutegemea maamuzi ya waamuzi au safu ya ushambuliaji ya mpinzani kutokuwa clinical? Hili ni swali. Hilo ni swali ambalo Wilson Oluma ameweza kuliacha kwako wewe mdau kuongelea juu ya goli ambalo wamelipata Yanga leo. Na goli hilo linaonekana lilikuwa ni goli la offside. Ya mtazamaji wa Kasomo Media, endelea kwa karibu na sisi kwa habari zote za michezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.